Wanachama 300 wamiliki wa shamba la kijamii la Embolioi lililoko Isinya, kaunti ya Kajiado, sasa wametofautiana vikali na uamuzi wa mahakama ya Kajiado wa kutoa idhini ya kuendelea kwa ugavi wa ardhi hiyo ya ekari 200 ambayo imekuwa na mzozo wa muda mrefu. Wakihutubia wanahabari mjini Isinya, wanachama hao wamesema tayari mahakama ilikuwa imetoa amri ya kusitishwa kwa shughuli zote kwenye ardhi hiyo. Wamemlaumu hakimu mmoja katika mahakama ya chini Kajiado kwa kutoa amri inayokwenda kinyume na ile ya mahakama kuu. Uamuzi huo umepingwa vikali na wanachama wa ardhi hiyo, ambapo wanasema tayari mahakama ya mazingira na ardhi mjini humo ilikuwa imezuia shughuli zozote kwenye ardhi, na hivyo mahakama ya chini haingepaswa kutoa amri kinzani wakati kesi ilikuwa inasubiriwa kusikilizwa. Mzozo wa ardhi hiyo ambayo inapatikana viungani vya mji wa Isinya umekuwepo kwa miaka nyingi, ambapo wanachama hao wamekita kambi katika shoroba za mahakama.
Anaa enitoning'o duo. The community have called upon the judiciary, the public institutions, and the broader public to respect and uphold the rule of law, particularly in matters involving ancestral land and community rights. We are not seeking special treatment. We are simply asking for due process to be respected, for judicial orders to be followed by all.
Kuna huyu mmoja ambaye anatumiwa vibaya, shamba haiendi, na umesikia kwa damu na hali haiendi, kwa haki ya koti kama koti iko haiendi. Shamba ni ya watu 300.
We also know very well that all these things that are being done are being done by people with an interest. We are also wondering why a court makes a decision today, then backdates the same or backtracks on the same.